Siku ya Kiyama Allah atawapa zawadi, atawapa malipo waja wake wema walioonyesha wema duniani na waliofuata maagizo yake na maelekezo yake. Ibadallah, Ramadhani inaondoka. Wama Ramadhanu illa shahrun, haikuwa Ramadhani ila ni mwezi. Miezi iko 12. Ramadhani inaondoka. Je, ikiondoka mtarudi nyuma? Ndio swali Allah anauliza. Afa in dhahaba afa in madha au dhahaba inqalabtum ala aqabikum. Allah anauliza, toeni majibu, toeni majibu. Wakati Allah anamuumba binadamu, mguu wake nyayo kule anapoelekea akaparefusha, kwa sababu ndipo anapoelekea, na huko kwenye kisigino kikao kifupi, kwa sababu haitakiwi arudi nyuma. Binadamu anatembea forward, mbele, usirudi nyuma. Ndio maana kisigino ni kifupi. Allah anasema utarudi nyuma, utarudi nyuma. Jawabu ni kwamba bala, hapana ya Allah, tunachukua ahadi, tumevumilia vya kutosha, tuliacha chakula mchana, tuliacha vinywaji vyetu mchana, na ni halali kabisa ya Allah, tukasimama usiku tukajinyima ya Allah, macho yetu yakakesha kutazama Qur'ani yako ya Allah, pesa zetu tulizonazo kidogo tulitoa kuwapa wengine ya Allah, tumejinyima kwa kidogo tulicho nacho, tusamehe madhambi yetu, sisi ni wakosaji. Ramadhani umeileta kuwa itukague, inaondoka, hatujui tumekaguliwa salama au kuna faili chafu miongoni mwetu. Ya Allah, kila alojitesa akasimama mlipe, kila alojitesa akafunga kwa tabu na dhiki mlipe ya Allah, na wewe ndo ahadi yako hiyo. Kila alotoa sadaka kwa siri na kwa wazi mlipe ya Allah. Kila ambaye hakuweza kufanya chochote lakini nia yake ni nzuri mlipe ya Allah. Hii ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Ramadhani. Hii ni Ijumaa ya mwisho. Kuna watu mpaka sasa wamefunga siku zote lakini hawajawahi kupata futari, hawajawahi kupata futari. Anakunywa maji na kesho anafunga. Ya Allah, sisi nchi yetu ina amani, watu wamefunga bila bughdha, hakuna aliyosumbuliwa, hakuna aliyokamatika, hakuna aliyotenzwa nguvu, hakuna aliyorushiwa mshale wala manati wala risasi wala bomu. Watu wamefunga, walikuwa na uhuru wao. Ya Allah, wenzetu Waislamu waliokuwa Ukraine, wenzetu Waislamu waliokuwa Palestine, wenzetu Waislamu waliokuwa Libya, wenzetu Waislamu waliokuwa Chechnya, wenzetu Waislamu waliokuwa Urusi, wamefunga kwa dhiki na tabu. Walitamani kufunga wafuturu, lakini watafuturu nini? Mabomu saa zote yanarindima. Tunawaombea wao, Allah uwape salama na nchi zao, na tunaiombea sisi nchi yetu iendelee kudumisha amani. Ramadhani inaondoka. Je, utarudi kwenye pombe? Utarudi kwenye kamari? Utarudi kuacha sala? Ramadhani inaondoka. Afa immadha au dhahaba, Ramadhani ikiondoka nawe ndio utaacha kuswali. Ramadhani ikiondoka sasa ndio utaacha kuwalisha masikini. Waman yanqalibu ala aqibaihi, na yeyote ambaye atarudi huko nyuma baada ya kuwa ameshakuwa safi, falan yadhurra Allaha shay'a, anaidhuru Yajzillah ashakirin, na Allah atawalipa wenye kushukuru. Allah hadhuriki na maovu yako, Allah hadhuriki na ujeuri wako, Allah hadhuriki na uasherati wako, humkomoi yeyote. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a wa sayajzi llahu shakirin, na Allah akatia muhuri wa chuma, nitawalipa wenye shukurani. Wenye shukurani ni wepi? Ni wale ambao wamefikiwa na mgeni, mgeni akawapa kozi maalum, mgeni akaondoka, wao wakabaki katika maadili yale yale bila kurudi nyuma. Hao wasayajzillah ashakirin, Allah atawalipa wenye kushukuru.
Shukuru Mwenyezi Mungu ametupa afya na uzima kufunga Ramadhani yote. Mungu atupokelee ibada yetu inshallah. Tuombeane kila la heri inshallah na tuwe sikukuu salama inshallah.
Ya, kama zilivyokatiwa na hatibu. Akheri ni kuzingatia yote yale yaliyozungumzwa katika hotuba ya leo ya Ijumaa, kuzingatia nguzo zote, kuzingatia swala la fitri, kuzungumzia swala la Lailatul Qadri kama zilizozungumzwa Ijumaa iliyopita, na hii yote ni matangulizo ya hotuba ya ile Ijumaa iliyopita.
Leo ndio Ijumaa ya mwisho na Ramadhani ndio tunaifikia mwishoni. Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri, na hotuba ya leo imetupa mwelekeo kwamba tumefunga Ramadhani, tuendelee kuwa na kufuata mwenendo tuliokuwa nao kwenye Ramadhani na tuendelee nao nje ya Ramadhani. Maana kuna watu ikisha Ramadhani basi siku hiyo ya Idi tunaanza mambo tofauti. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuendelee na nje ya Ramadhani, tuwe wacha Mungu kama tulivyokuwa ndani ya Ramadhani.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.